Habari za mchana. Tumetoka kwenye Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice, ambako tulikuwa tumewasilisha maombi kadhaa kuanzia mwaka 2019. Sisi kama viongozi wa vyama vya upinzani Tanzania, na hususan vilikuwa vyama vitatu ambavyo tulishiriki: viongozi wa Chadema, viongozi wa ACT Wazalendo na viongozi wa chama cha Mheshimiwa Hashim Rungwe ambaye ni sehemu ya kesi hii. Kesi hii vile vile ilifunguliwa na mimi mwenyewe pamoja na Mheshimiwa hayati Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe na Mheshimiwa Salum Mwalimu, ambao wote kwa pamoja tulikuwa tunawakilisha vyama vyetu. Kesi hii ilifunguliwa wakati wa utawala wa awamu ya tano wa hayati Magufuli, ambao kwa kweli walijitahidi kila aina ya utaratibu wa kutumia sheria kucriminalize democratization process katika nchi yetu. Yaani kwamba wakati wa utawala ule sheria nyingi zilibadilishwa ili kufifisha badala ya kupanua demokrasia. Sasa miongoni mwa sheria ambazo zilifanywa mabadiliko wakati ule wa utawala wa awamu ya tano kupunguza uhuru wa demokrasia, kupunguza uhuru wa Tanzania katika kujumuika na kufanya siasa, ilikuwa ni sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992 na mabadiliko yake kama ilivyokuwa imefanywa wakati mbalimbali huko nyuma. Sasa sheria hii ilikuwa imeingiza vipengele vingi ambavyo tuliona kwa kweli vilikuwa vina nia ya kunyima haki kwa vyama vya siasa, haki kwa viongozi wa vyama vya siasa, haki kwa wanachama na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yananyimwa na sheria hii. Sasa baada ya kuona kwamba haki ilikuwa pengine haipatikani kama ilivyostahili katika mahakama za Tanzania, tulilazimika kuja kwenye mahakama ya Afrika Mashariki kuomba jambo hili liangaliwe, kwa sababu tuliamini kwamba mabadiliko yale yalikuwa yanavunja mojawapo ya mkataba wa Afrika Mashariki ambao una stipulate au unaelezea kwa kirefu sana namna ambavyo nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanavyopashwa kuendesha mambo yao ya kidemokrasia katika mataifa yao. Sasa viko vifungu kadha wa kadha. Sasa haya mambo ya kisheria ningeomba nimwachie wakili Mallya aweze kuwaeleza kifungu kwa kifungu mambo gani ambayo tumefanikiwa na mambo gani ambayo pengine mahakama imeamua tofauti. Lakini mimi katika ujumla wake nizungumze mambo mawili. La kwanza, ni washukuru sana jopo la majaji hawa ambao mmewaona wametoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kwa uamuzi ambao wameufikia. Japo kwa kweli imechukua muda mrefu kidogo, lakini angalau wameweza kufanya maamuzi ambayo ninapenda kuamini kwamba yatajenga urahisi wa sisi kufanya demokrasia katika nchi yetu kama itatekelezwa kama walivyoshauri wao. Mahakama hii ina uwezo wa kushauri na wameishauri serikali ya Tanzania ifanye marekebisho hayo ya msingi ili kuruhusu kutekeleza matakwa yake kama memba au kama memba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nawapongeza majaji kwamba wameliona, wameliheshimu. Lakini la pili, naitaka serikali ya Tanzania na kipekee namtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aone kwamba sheria yetu ya vyama vya siasa tayari inanyoshewa macho, inanyoshewa vidole na majaji wa jumuiya yote ya Afrika ya Mashariki. Hili ni jambo la msingi sana. Na ninatambua kwamba pamekuwa na malalamiko mengi na hata ndani kwa wenyewe kwa wenyewe marekebisho baadhi yameshaanza kufanyika, lakini bado hajafikia ukomo. Ila ninachokisema ni kwamba serikali ya Tanzania ijitahidi kadiri iwezekanavyo turekebishe sheria zetu, tufanye nchi yetu ni mahali salama pa kufanya siasa, nchi yetu ni mahali salama pa kushauriana, na nchi yetu ni mahali salama kwa upana wote wa uhuru wa watu, haki za watu ziweze kudumishwa wakati wote.